Mheshimiwa Mfikwa, tunaye Mheshimiwa Superfeo. Wote waliokuja hapa wamesema sifa zao nzuri zinazotufanya zitoshe sisi kwenda kuwachagua. Lakini wako watu ambao kama ambavyo mwenyekiti ameeleza, si dhambi, waliamini kwa watu wengine na walikuwa na sababu zao za msingi na walikuwa na sababu zao zenye mashiko za kuamini kwa hao watu. Tunawaheshimu na tunawapongeza sana, kwa sababu CCM tunataka watu wenye misimamo kama hao, sio watu mazobazoba wa kupelekwa huku na huku. Hata ukifuatilia matokeo hapa kura za maoni, Mheshimiwa Msigwa kushinda kwa 100%. Wako watu ambao hawakuamini kwa nani? Kwa Msigwa. Waliamini kwa watu wengine. Watu hao wasijihukumu wao wenyewe mioyoni mwao. Watu hao wasijione kama wakosaji ama wasaliti ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza tuwapigie makofi watu hao huko walipo, kwa sababu walituletea ushindani halisi ndani ya chama chetu. Walituletea ushindani. Chama hiki kikifika pahala kinaendeshwa na watu tu mazoba, kwamba wakisema wote huku wote tunaenda huku, wote huku wote tunaenda huku. Hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tunawapongeza na tunaheshimu mchango wao. Wasikae ndani kujifungia na unyonge wao, watoke hadharani kwa ujasiri, waseme kwamba sisi tulitimiza haki yetu ya kikatiba, lakini na sisi ambao tulimuunga mkono Omari Msigwa, tulimuunga mkono Mfikwa, tusiwe sasa ndio miungu watu hapa kwenye kata. Tusiwe miungu watu. Huyu Superfeo sio wa kwenu peke yenu, Superfeo ni wa wana CCM wote. CCM oye! Asitokee mtu miongoni mwetu kwamba mimi nilikuwa kwa Superfeo tangu siku ya kwanza, mkatalieni. Wewe kwanza ulianza kuwa mwana CCM na huyo Superfeo alianza kwanza kuwa mwana CCM, ndio mkaungana pamoja. Kwa hiyo msijifanye nyinyi mmejuana mapema, nyie wote kwanza mlianza kukijua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuunganishwe sote, aliyemuunga mkono, ambaye hakumuunga mkono, wote tuunganishwe na UCCM wetu, tuendeni tukakipiganie Chama cha Mapinduzi. Yako maneno kwamba huyu akuwa fulani, huyu akuwa fulani, huyu akuwa fulani, na wanaoleta maneno hayo wapambe. Mgombea mwingine hana shida, huyu Msigwa mimi namfahamu hasa baba wa watu, hana shida. Mimi hata ukiniamsha saa 8 usiku, katika watu wamepata wagombea wanyenyekevu, utakwambia Superfeo. Mkoa huu si tunao na majimbo 9 ya uchaguzi. Watu 125 walitoa 500,000 zao kuchukua fomu kuomba kuteuliwa kwa wagombea ubunge. Ukiniamsha saa 8 usiku, na mimi nawafahamu watu wote 125. Mimi mwenezi wa mkoa nawafahamu wote. Nani mnyenyekevu? Nitakwambia kunyawa wanyenyekevu Omari Msigwa. Hivi huyu akisimama hapo utajua ndo ana yale mabasi, utajua kama ndo ana ile kampuni. Ukipishana naye huyu pale unapishana naye utafahamu. Kuna watu hapa walivyoambiwa huyu ndo Superfeo akabaki mdomo wazi. Mimi mmoja wapo, wakati natambulishwa huyu ndo Superfeo, nilibaki mdomo wazi. Uongo ukweli? Huyu ni mnyenyekevu. Kwa hiyo kama kuna watu kwa wanainua mabega, wasituharibie chama chetu. Muda wa uchawa ulipita, maokoto simlipata? Simlipata maokoto? Sasa hivi wote Superfeo ni wa kwetu, ambao tulimuunga mkono wa kwetu, ambaye hatukumuunga mkono yule Mfikwa ni wa kwetu, ambao tulimuunga mkono wa kwetu, ambao tukumuunga mkono tena. Nenda Katambe na Superfeo msogelee, piga naye selfie, hana shida. Baba huyu mnyenyekevu, maandiko anayajua. Yule mama angekuja na Biblia tungemwambia mama, tusomee waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5, anasema enyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Baba huyu mnyenyekevu, Mungu amempa neema. Huyu amepewa neema na Mungu kwa sababu ya nini? Unyenyekevu. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kwa hiyo kuwahudumia watu, la kwanza lazima uwe mnyenyekevu kama Omari Msigwa Superfeo. Baba kawahudumie watu. Kawahudumie watu. Huyu hata ukimpigia simu saa 8 usiku anapokea simu, apokei? Nyinyi mnataka nini tena? Kwa hiyo ninawashukuruni sana na mimi nawatakia kila la heri. Mimi hapa siongei na wapiga kura, naongea na wana CCM. Tokeni twendeni tukatafute kura za CCM.
Ndio.
Kura hizi unajua wakipiga kura watu watatu, wawili wakisema ndiyo, mmoja akisema hapana, wawili wameshinda. Tunachokitafuta Wote walioandikishwa kupiga kura wakafanyeje? Siku ile ikifika tuhamasishane. Mama Samia tunataka kumzungumzia, ametupa mgombea mwenza. Nchi na watu milioni 60 kumteua mtoto wa Ruvuma ni upendo usioweza kuelezeka wa yule mama kwetu sisi. Hatuna la kumlipa, tutokeni wote kupiga kura. Mimi najua wote tutachagua CCM, lakini tuhamasishane wote kwenda kutoka kufanyeje? Wengi mengi yameelezwa hapa, nisianze na mimi kujifanya nataka kuongea wakati wako mabosi hapa ninakuwa nakosa nidhamu. Mimi nataka wote tuungane tuwe kitu hiki
kimoja.
Mpeni la Super Feo, mpeni la. Mpeni la Mfikwa, mpeni la. Anapendeza, tumikie. CCM oye!